Kama mlivyoona leo tulikuwa na kama semina ya kukumbushana haki na wajibu ya watumishi wa umma ambao sisi taasisi yetu ni ya serikali, kwa hiyo ni watumishi wa umma. Lengo ni kuwakumbushia tu vijana wasisahau. Alafu sasa hivi ni taasisi tofauti na ilivyokuwa, ilikuwa wakala, ilikuwa UUB, ilikuwa idara, sasa hivi ni wakala. Kwa hiyo kwanza ile mindset lazima ibadilishe, lakini kubadilisha lazima apate mafunzo kidogo ya kuwakumbusha wajibu wao ni nini, mambo ya nidhamu, mambo ya mahudhurio, mambo ya uwajibikaji. Kwa hiyo ndio ndilo kubwa zaidi kuwapa, yani kuwakumbushia. Najua wengi wamepata mafunzo, lakini binadamu lazima umrejeshee mara nyingi, na bado wengi hawajabadilisha mawazo, wanahisi tu bado ni idara. Kwa hiyo lazima tunakuwa na mkakati kidogo wa kuvutana vutana. Kwa tutaendelea kuwapa mafunzo kama haya, lakini na mengine mafunzo ya muda mfupi ili wapate elimu zaidi. Kwanza wajue tu kwamba waipende kazi yao. Wakati anaajiriwa aliomba mwenyewe, alitafuta kwa udi na uvumba akaipata. Kwa hiyo ukishaipata na ndio maisha yako. Mtu ameajiriwa na miaka 25 mpaka anatoka na miaka 60, na maana ndio maisha yako. Kwa hiyo ipende ile kazi. Urizike na hicho unachokifanya, jitume. Kile ukijituma maana hata uongozi utakuona kwamba unafanya kazi vizuri. Na sasa hivi ndio tutakuwa na ile, tuna program ya performance, ile performance prize, yani kumpima kila mtu uwezo wake na ili kumpa, yani performance ya, ili kumpa motisha zaidi. Kama amefanya vizuri tunampa motisha, sio motisha mshahara tu, hata ile merit certificate ya ku appreciate bwana umefanya kazi nzuri, tunakupa cheti chako kama ni kumbukumbu, lakini na mshahara. Lakini pia kuna wengine tutawashusha kwa sababu hapafanyi vizuri, maana yake sasa tuna demote, na maana atajisikia vibaya. Kwa hiyo watu watakuwa watakiwa wawe katika hali ya kushindana, kupenda kazi, na taasisi itabadilika kusema kweli. Taasisi ya wakala barabara inategemewa, sisi tunatoa huduma kwa jamii, jamii na kilio, barabara mbovu na nini. Sasa ukiwa hatujitumi wenyewe, hatuna ushirikiano, hatutafikia lile lengo la wananchi. Kwanza moja la hii mishahara, kama nilivyozungumza mkurugenzi hapo, mishahara ya miaka ya nyuma kwa kweli ilikuwa haizingatii. Mtu anamaliza degree leo, wewe umemaliza miaka 10, mshahara unamzidi kwa shilingi 1000. Kwa hiyo ina discourage, ilikuwa ina discourage wengi ambao wanaangalia mishahara, lakini kwa wengine tulikuwa tunaangalia kazi wala sina habari. Sasa kwanza mheshimiwa ninamshukuru sana kuleta hii, watu wamepata motisha na scheme of services. Lakini ni vizuri na sisi mimi nitaisimamia kuhakikisha kwamba alilokusudia Mheshimiwa Rais linatekelezwa ili lionekana wakala sasa kweli tumeshaanzisha wakala na maana yake, sio kuanzisha wakala afu serikali ianze kujuta. Hapana, lengo ni kwamba ni kuboresha mambo, na sisi huko tumeshaonekana, kishatupa rais, sasa hivi tuna mishahara alhamdulillah, tunashukuru si haba. Na wanafanya kazi nao, bila shaka mshahara huwa hautoshi. Mtu atampa milioni 50. Ukimpa mshahara baada ya miezi miwili tayari yale mahitaji yako ni bilioni. Kwa hiyo milioni 50 haitoshi. Kwa hiyo unaridhika na kile kilichopo, lakini mshahara uongezeke, maana yake ujitume, uzalishe ili pato liongezeke, ndio ilivyo. Kwa hiyo rais tunamshukuru sana na tunapata support nyingi sana.